Wema Sepetu leo ameenjoy kuwasuta Watanzania hususan wale ambao walikuwa na mipango ya kuingia mtaani kwa ajili ya kuandamana kwenye siku ya Disemba 9 leo hii hapa. Kwanza picha linaanza, Wema Sepetu kwanza leo ameoga matusi sana, lakini pia hajakaa kinyonge, aliamua pia kurudisha matusi ambayo alipokea kutoka kwa baadhi ya Watanzania kupitia Insta story ya kwake. Picha linaanza asubuhi kabisa, aliandika ujumbe mrefu au ujumbe mfupi kwa ajili ya siku ya leo ya uhuru, lakini pia akampa hongera zake na kumappreciate mara nyingine tena Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweka picha yake hii hapa ambayo alikuwa amevalia kama combat ya kijeshi hivi na kusindikiza na caption ambayo alimwandikia hivi: Happy Independence Tanzania, rais wangu, mama yangu. Kale kanyimbo ka baba yetu Clemens kamenikaa kwa kichwa na kuweka emoji za kucheka na kusema kwamba nachoka mimi, nachoka Mwandambo, nachoka. Sasa pale chini bana, comments zikatiririka kama kawaida. Yaani akamwaga comments ama Watanzania na mashabiki zake na followers wake wakamwaga comments, lakini asilimia kubwa ya comments ambazo zilikuwa zinamiminika pale chini alikuwa anaoga comments za matusi tu. Sijui unaelewa vizuri. Yaani Wema Sepetu ameoga matusi ya kutosha sana kutoka kwa Watanzania. Alafu yeye akaona haitokaa kinyonge. Akakuja kupitia Insta story ya kwake akaandika hivi: sasa matusi ya nini kwa peji yangu tena, mnikome panzi pori nyie, na kuweka kama msonyo fulani hivi mrefu, alafu sema kwamba GenZ, GenZ, GenZ wapi, na kuongeza kama tusi fulani hivi na kurembua kabisa, kuweka viemoji fulani hivi vya kurembua macho. Lakini pia haikuishia hapo, baadaye akaanza kusema kwamba nasikia mji upo kimya na kucheka kabisa. Sasa hii hapa kwanza amewachekelea ma GenZ na wale ambao walikuwa wamepanga swala zima la maandamano leo. Kwa kwanza kusema kwamba nasikia kwamba mji upo kimya, kwa maana kwamba alitegemea kwamba leo kutakuwa na heka heka za maandamano na vitu kama hivyo hapo. Sasa kwake yeye anahisi kwamba wale waliokuwa wamepanga swala zima la maandamano si wamefeli. Sasa akawa kama anawachekelea kabisa, lakini pia upande mwingine akawa amejibu wale ambao walikuwa wametiririka kwenye comment section kumpa matusi kutokana na swala zima la kumpost Rais Samia Suluhu Hassan na kuenjoy pia kwamba kulikuwa na ukimya kuhusiana na swala zima la maandamano. Sasa yeye akaamua kuwavaa GenZ moja kwa moja. Yeye kwake anasema kwamba GenZ, GenZ kwake GenZ amewatolea na tusi maGenZ wote ambao wanahusika kumsuta na kumtusi. Na moja kati ya tusi kubwa ambalo Wema ameendelea nadhani kwamba mpaka sasa hivi atakuwa ashazoea ni swala la kuitwa mgumba bwana. Sasa ni moja kati ya tusi ambalo limerudiliwa na watu wengi sana, sio mtu mmoja, sio watu wawili, watu wengi sana wamemtusi na sio mara ya kwanza by the way anapokea tusi la aina hii. Lakini kwa mujibu wa Insta stories hapa, Wema Sepetu ameamua leo hatokaa kinyonge, leo hatakuwa akamnyenyekea mtu, leo atasema anachotaka kukisema, na yote ambaye anahisi kwamba hajapendezwa nacho basi apite kushoto. Ndio maana kupitia hizo story kwake akaja kwanza yeye akauliza kwamba kwani kuhusiana na matusi, mbona sehemu mwenyewe pia na matusi yake, ndio akaamua kuita panzipori. Sasa kama kuna yote ambayo ulihusika kumtusi Wema Sepetu kwa aina yoyote, jua kabisa kwamba wewe na wewe utakuwa upo kwenye kundi hili la panzipori ambao Wema amewatusi, lakini pia amewatusi na GenZ wote kiujumla. Upande mwingine pia amefurahikia kuona kwamba miji ilikuwa imepoa. By the way, leo ndio siku ambayo alikuwa anategemea kwamba GenZ wataingia mtaani kwa ajili ya kukiwasha kwenye maandamano ya D9, lakini mji ulipoa sana. Mwanza ukapoa, kulikuwa pana utulivu mwingi sana, magari hayajaingia mjini na vitu kama hivyo. Watu pia walitii amri ya serikali ya kubaki ndani ya majumba yao, hawakutoka kabisa. Dar es Salaam na pia Mbeya, Arusha miongoni mwa miji ambayo ilikumbwa na maandamano na ghasia na vurugu nyingi sana wakati wa Oktoba 29, lakini leo hii hapa miji ilikuwa imepoa. Ndio maana Wema Sepetu akasema si kuna ukimya, akacheka sana.